Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kwa kushare pamoja na comment. Bunge limepitisha bajeti ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, waziri mwenye dhamana Dr. Selemani Jafo akisema hoja ya kutaka kurejesha utaratibu wa watu wa Tanzania bara kuingia Zanzibar kwa pasipoti ni kujirudisha nyuma. Jafo aliyasema hayo Aprili 23, 2024 akitoa majumuisho ya jumla ya kuhusu hoja za bunge zilizotokana na mjadala wa bajeti ya wizara hiyo. Nikinukuu hapa alichokisema, sema kaka yangu pale ulipozungumzia kwamba kwa nini watu wasiingie na pasipoti Zanzibar, ni kama nikasema kaka, wazo zuri, lakini unataka kurudisha nyuma. Katika mchakato huu serikali ya awamu ya pili chini ya hayati Mzee Mwinyi Ali Hassan Mwinyi, wakati kule serikali iliyokuwa chini ya Dr. Salmin Amour kipindi kile walikuwa wanajadili jambo hili, lilitoka kipindi hicho likaonekana linatoa ama linaleta usumbufu. Hivi mtu leo ndio wakawe Joseph Mbilinyi atokawe akienda Zanzibar atafute pasipoti, tutarudi nyuma sana, na hii si makusudio ya muungano wetu. Hoja ya kurejesha pasipoti Zanzibar ilitolewa na mbunge wa Konde Mohamed Saidi Isa aliyesema rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na akili sana na kwamba haamini kama alizidiwa maarifa na Sheikh Abeid Aman Karume kwa kusema Zanzibar watu waingie kwa utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pale Zanzibar mimi naamini Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni mtu mwenye akili ya hali ya juu kabisa, ni intellectual mwenye akili ya busara kabisa. Sasa siamini kama alizidiwa maarifa na Mheshimiwa Karume kwa kusema kwamba Zanzibar watu waingie kwa utaratibu. Kwa nini waliweka pasipoti? Visiwa vile vinahitaji kulindwa. Visiwa vinahitaji kulindwa. Mimi sikubaliani na swala la kutokuvilinda visiwa. Saa hivi Zanzibar imekuwa imejaa watu, na tunavyoendelea ile Zanzibar itabidi watu sasa hawatakuwa na sehemu ya kuishi. Na mpongeza sana Mheshimiwa Karume kwa kujenga yale majengo makubwa, na alitegemea kwamba wananchi wote wa Zanzibar wakae mle, kwa sababu wanaona ardhi ya Zanzibar ni ndogo sana.
Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado nahitaji pasipoti irudi ili kuwe na ulindaji wa wananchi kuingia pale.
Una taarifa mheshimiwa?
Sasa hivi ukienda pale Zanzibar utakuta viwanja vimechukuliwa, miti imekatwa, kulikuwa na zao la mikarafuu halipo tena, imebakia Pemba tu kule, na kule Pemba nayo inaenda kuisha. Minazi hakuna tena, minazi sasa hivi nazi tunaagiza kutoka Mafia. Jambo hili sio zuri. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar zile ajira za tourist hawapati tena. Ukienda pale wanaofanya tourist ni wageni, wanaofanya mahoteli ni wageni.
Taarifa.
Kwa hiyo jambo hili lazima tulifanyie mikakati ya kulinda Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umemalizika.
taarifa nini?
Taarifa mwenyekiti.
Kengele ya pili imelia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.